Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hii misikiti ni nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa dalili au ushahidi wa mtu ambaye ana imani ni kujizoesha na hii misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alituambia, idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Mtume asema mkimuona mtu ameizoea hii misikiti mara kwa mara yuwataka akae msikitini ashughulike na misikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fashhadu lahu bil iman, shuhudieni kuwa mtu huyo ana imani. Misikiti hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alisema, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Haya ni majumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha majumba kama haya yaangatishwe, yajengwe, yaimarishwe. Wa yudhkara fiha ismuhu, Na katika majumba kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na ametaka jina lake litajwe. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akasema, fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wanaoamirisha hii misikiti, Mwenyezi Mungu asema ni watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wameamini siku ya mwisho, wamesimamisha swala, wametoa zaka, na watu wanaoamirisha misikiti ndio watu ambao wameongoka. Kwa ufupi, ndugu zangu watukufu Waislamu, hii misikiti ambayo leo sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu ndani yake ni nyumba tukufu miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Na kuamirisha misikiti ni moja kati ya njia mbili. Tunaposema kuamirisha msikiti ni moja kati ya njia mbili. Kuamirisha msikiti ni kuujenga. Sisi hapa tulipo, msikiti wetu huu wa Huda zamani ulikuwa ni mdogo, leo amekuja mtu ameujenga, umekuwa kwa hali hii. Yule aliyeujenga msikiti huu ameuamirisha. Ni katika innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Yule anayefagia msikiti akasafisha haya madirisha yuwahesabiwa ni katika wenye kuamirisha msikiti. Lakini pia ndugu zangu, miongoni mwa kuamirisha misikiti ni sisi kuja kuswali. Yaani sisi tukitoka nyumbani tukija kuswali twahesabiwa kwamba twakuamrisha msikiti. Si lazima kujenga peke yake, wala isieleweke kuamrisha msikiti ni mpaka ujenge. Kama hukuujenga wewe hujaamrisha msikiti. Hata ukija ukiswali wewe umeamirisha msikiti. Ukija kwa mfano ukaona msikiti kuna shida ya stima, ukaweka token, wahesabiwa kuwa umeamrisha msikiti. Ukija ukaona kitu chahitajika, kwa ufupi lolote utakalolifanya kuandamana au kusaidia msikiti, wahesabiwa wewe umeamrisha msikiti. Kwa hivyo kuamrisha misikiti, ndugu zangu, ni sampuli nyingi, sio kujenga peke yake. Wenye kujenga wana fadhila, lakini na sisi tunaokuja kuswali, tunaokuja kushughulikia msikiti pia twahesabiwa kuwa tuamrisha msikiti kama huu. Kwa sababu ndugu zangu, niwaulize, lau aliyejenga huu msikiti baada ya kujenga sote tukasema hatuji kuswali, huu msikiti leo ungelikuwaje? Umekuwa hivi ulivyo ni kwa sababu aliyejenga alipoondoka akatukabidhi funguo watu wa Bamburi, sisi tumewaamrisha mpaka umefika hali hii ambayo kwamba uko. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza ni misikiti kuvunjwa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, waman adhlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Mwenyezi Mungu asema ni nani mtu ambaye ni dhalim zaidi kuliko mtu anayewazuia watu kumtaja Mwenyezi Mungu katika misikiti, na yule mtu akawa yuenda mbio kuivunja misikiti. Yaani ukitaka kumuona mtu ambaye ni dhalim zaidi ni yule anayekwenda mbio kuivunja hii misikiti. Kama ambavyo kujenga misikiti nimesema ni mara mbili, kuna kujenga kuinua kuta na kuna kujenga kuja kuswali, na vile vile kuuvunja msikiti ni mara mbili. Kuna kuuvunja kuchukua silaha au kuchukua ninio za kuvunjia ikawa uvunja huu msikiti, hiyo ni kuvunja. Na miongoni mwa kuvunja misikiti ni kufanya mambo ya kuwazuia watu kuja kuswali. Pia hiyo nayo yahesabiwa ni kuvunja msikiti. Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu Waislamu, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia waamirisha hii misikiti wana thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba kuamrisha msikiti ni miongoni mwa dalili za mtu kuwa na imani. Lakini, na hii ndiyo mada ambayo nataka tuizungumze leo, hatuzungumzi masala ya kujenga misikiti. Baadhi ya mambo ambayo sisi tunaokuja kuswali wakati mwingine huwa tuukosea heshima msikiti. Haya ndiyo mambo ambayo ndugu zangu hasa nimeyakusudia, nataka tuyazungumze kwa dakika hizi ambazo tunazo. Kuna mambo ambayo sisi tunaokuja kuswali tukiyafanya ndani ya msikiti, mambo kama yale huwa ni kuukosea heshima msikiti. Kwa hivyo badala ya kuwa sisi tuwe ni katika watu wenye kuamirisha msikiti, wakati mwingine twafanyika mambo ambayo twaukosea heshima huo msikiti. Miongoni mwa mambo ambayo ulamai wameyataja, wamesema ni kuukosea heshima msikiti. Jambo la kwanza ni mtu anapokuja msikitini kutotawadhi nyumbani kwake. Na huu ndugu zangu ni ugonjwa ushaenea. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamani mtu anapokuja kuswali udhu auchukue nyumbani kwake, kujisaidia mtu ajisaidie nyumbani kwake. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mifereji iliyoko misikitini, vyoo vilivyoko misikitini ni kweli viko, lakini hivi vimewekwa mahsusi kwa wale watu ambao pengine ni wapita njia, mtu ni msafiri, amefika, ameona wakati wa swala umefika, ameweka usafiri wake, ameingia swali, akatawala. Labda mtu amekuja hapa msikitini, ametoka na udhu nyumbani, alipofika hapa udhu ukatanguka, atatawadhi. Lakini ndugu zangu, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamani mtu anapokuja kuswali ni udhu auchukue nyumbani kwake. Yani chukua udhu, tembea uje msikitini uswali. Vyoo vya misikitini ile ni dharura, mtu yuwatumia ni dharura, isiwe vyoo vya misikitini ndiyo mpango mzima. Yawezekana mtu nyumba yake iko hapa, labda nyumba mtu yuishi nyumba hii, lakini kutawadhi, na nyumba ina maji, nyumba ina choo, lakini kutawadhi atawadhi msikitini. Akitaka kujisaidia ni msikitini. Wanazuoni wasema almarafiqul amma, hivi vyoo na mifereji hii ya watu wote, tuwaachieni wale wapita njia, tuwaachieni wale wanaokuja kuswali wakatangukiwa na udhu, tuwaachieni wale waliokuja na udhu, ghafla mtu tumbo likamsumbua akaingia akajisaidia akatawadhi. Sisi tutokeni na udhu nyumbani tuje tuswali msikitini. Na kuna kitu sisi hatujui, anayetawadhi nyumbani akatembea mpaka akaja msikitini ana thawabu nyingi kuliko aliyekuja akatawadhi msikitini. Ametembea kutoka nyumbani akaja akatawadhi msikitini, thawabu zao ni tofauti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, man tatahhara fi baitihi thumma masha ila baitin min buyuti llahi liyaqdiya faridatan kanat khatawatuhu ihdahuma tahuttu khati'atan wal ukhra tarfa'u darajatan. Mtume asema mtu akitawadhi nyumbani kisha akawa yuwatembea guu mosi guu pili, guu mosi guu pili, Yuaja msikitini kuswali, akaja msikitini akaswali. Mtume asema wakati yuwatembea akiinua hili guu yuwaongezewa daraja, akiteremsha guu jingine, akiinua jingine yuwapandishwa, afutiwa madhambi. Kwa hivyo yuwapandishwa daraja, yuwafutiwa madhambi kwa masafa. Yani yule anayeishi mbali zaidi akitawadhi nyumbani akitembea mpaka msikitini, madhambi yake huondoshwa mengi zaidi. Aliyetoka nyumbani, ndugu zangu, kweli yuaja kuswali, lakini hakutoka na udhu, haya malipo hayapati. Ili mtu ayapate haya malipo, Mtume asema ni man tatahara, wataka kupata hizi thawabu, tawadhi nyumbani kwako, tembea waje msikitini kuswali. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kabila likiitwa Bani Salama. Bani Salama ni kabila lilikuwa likiishi katika mji wa Madina, lakini lilikuwa liko mbali. Yaani ule msikiti wa Mtume mahali ulipokuweko na wale Bani Salama mahali wanapoishi ilikuwa ni mahali mbali kiasi cha wao kutoka mpaka waje msikitini ni masafa. Wakaketi wale mabwana kushauriana, mwaonaje tukitafuta ploti karibu na msikiti wa Mtume tujenge, ili na sisi tuwe karibu na msikitini. Lile kabila likakubaliana, wakashauriana mpaka wakakubaliana, wakaanza kutafuta nafasi karibu na msikiti wa Mtume wajenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia aliwaita, akawaambia, Bani Salama, Bani Salama, diyarakum tuktab atharukum. Mtume akawaambia Bani Salama, msijure, msije karibu na msikiti, ishini huko huko mbali, tawazini huko huko mbali, tembeeni kuanzia huko mpaka muje hapa msikitini. Mtume akawaambia tuktab atharukum, zile hatua zenu kuanzia huko mpaka hapa mtakuwa mkiandikiwa thawabu. Mkija mkiishi na mimi hapa karibu, mtapunguza zile thawabu zenu. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo twalizungumza, kukosea heshima msikiti, kama walivyotaja baadhi ya ulamai, ni mtu kulazimika ya kuwa ni lazima atawadhi msikitini. Na kwa bahati mbaya sasa watu waje, iwe kisima labda kimeharibika, namna watu watakavyoshambulia, namna watu watakavyosema, namna watu watakavyolaumu, msikiti gani? Msikiti hauna uongozi, watu wameshindwa. Kama wameshindwa tuachie sisi, waondoke. Yani maneno mengi. Wakati Mtume ataka ukitoka nyumbani ndio utawadhi. Mtume hakuna hata hadithi moja aliyosema kwamba watu watawadhi misikitini. Mtume anachokizungumza, tawadhi nyumbani kwako. Kwa hivyo ukija hapa msikitini kwa bahati nzuri au mbaya, ukakuta kuna shida ya maji, fikra yako isiwe ni kulaumu, fikra yako iwe ni kusaidia. Jamani, hakuna maji, tatizo nini? Tufanye nini maji yapatikane ili yawasaidie wale wapita njia? Lakini mimi na wewe tutawadhi nyumbani. Hii ndugu zangu ni jambo la kwanza ambalo ulamai wamelizungumza katika mambo ambayo mtu akiyafanya ni kuukosea heshima msikiti ambao ni nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo wanazuoni wameyataja ni mtu kuingia msikitini hali ya kuwa ana harufu mbaya. Ndugu zangu, hapa tulipoketi sisi hatuko peke yetu. Hapa tulipoketi kuna malaika wameketi, na si msikiti huu peke yake, ni kila msikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lillahi malaikatan sayyarin, Mwenyezi Mungu ana malaika, kazi yao ni kutembea tu, ni kuzunguka tu, kazi yao kupiga mitaa tu. Wakifika mahali wakiona watu wameketi, watoleana mawaidha, watu wasoma Qur'ani, watu wafanya nini, wale malaika na wao hukaa wakasikiliza kama ni mawaidha, kama ni Qur'ani, lakini na wao wataketi. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad asemaje? Asema siku ya Ijumaa kuna malaika huwa wataketi pale mlangoni msikitini. Mtu akija saa 1, Sijui ana yai. Mwingine akija saa ngapi, sijui ana kadhaa, ana kadhaa. Zile thawabu zategemea mpaka khatibu akiingia. Khatibu akiingia akianza kuzungumza, wale malaika huacha kuandika. Sasa wakaja wakaketi na wao wakawa wasikiza nini? Wasikiza hutuba. Kwa hivyo hatuko peke yetu. Ikiwa hatuko peke yetu, miongoni mwa sunna ndugu zangu ni mtu anapoingia msikitini kama ana perfume mzuri, na kama mtu hana basi ahakikishe ameingia msikitini na hana harufu mbaya. Kuingia msikitini na mtu yuotoa harufu mbaya ni kuukosea adabu msikiti. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, man akala thuman au basalan falyatazil. Riwaya kwanza falyatazilna, riwaya nyingine falyatazil masjidana. Mtume asema yoyote ambaye atakula kitunguu saumu au kitunguu maji akakila kibichi, na sote twajua kitunguu maji, kitunguu saumu zina harufu, ili ivunjike harufu ni mpaka kipikwe. Mtume asema atakayekula kitunguu maji au kitunguu saumu hali ya kuwa ni kibichi, Mtume asema falyatazil masjidana, ajitenge na msikiti wetu. Katika riwaya nyingine falyatazilna, ajitenge na sisi. Mtu akila kitunguu saumu au kitunguu maji akitaka kuingia msikitini ni sunna apige mswaki. Baada ya kupiga mswaki, akiikata ile harufu ndio aingie msikitini. Mtume asema katika hadithi, fa innal malaikata tataadha mimma yataadha bihi banu adam, hawa malaika pia na wao huudhika na ile harufu mbaya. Kwa hivyo umeingia msikitini na watoka kula kitunguu, mdomo watoa harufu, kama ambavyo uliyeketi naye akiipata ile harufu atachukia, basi na wale malaika pia na wao wakiipata ile harufu watachukia. Sasa ndugu zangu, niwaulize, kitunguu saumu, kitunguu maji, sote twajua kwamba ni halali kutumika. Kitunguu maji ni halali ukikitumia kibichi, ukikitumia kimepikwa. Kitunguu saumu ni halali ukikitumia kibichi, ukikitumia kimepikwa, hakuna uharamu. Pamoja na kwamba ni halali, Mtume asema ukikila kibichi usiingie msikitini mpaka upige mswaki. Je, mtu kuja msikitini hapo nje hapo, mtu anketi kwenye baraza, ametoa sigara, ameivuta mpaka amemaliza, kisha akimaliza amekuja msikitini, ametawadhi, ameingia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na mdomo watoa harufu ya sigara, ambapo sigara wanazuoni wamekhalifiana. Kuna wale wanaosema ni haramu kuitumia. Taban, mimi sizungumzii bahthi ya sigara ni halali ni haramu, lakini sigara, marungi, mgoka, hizi zina ikhtilafu kwa wanazuoni. Kuna wale wanaosema madhara yake ni mengi wakazifanya ni haramu. Kuna wale wanaosema madhara yake ni kidogo wakazifanya ni halali. Basi ndugu zangu watukufu wa Islamu, wale ambao wameonjwa na uraibu wa sigara, wale ambao hawawezi kuketi dakika mbili ni mpaka mtu avute, wale ambao hata mwezi wa Ramadhani mwadhini wa magharibi akiadhini kwanza ni mpaka atie stimu ndio ajihisi kwamba yuko sawa, yani hajakula tende, hajakunywa maji, hajasema Allahumma laka sumtu. Kwanza ni mtu Allahu akbar. Twawaomba kwa mafunzo ya Mtume, mkija msikitini pigeni mswaki. Twawaomba, na haya si sisi, ni mafunzo ya Mtume. Mtume asema mtu akila kitunguu saumu akitaka kuingia msikitini apige mswaki. Alhabib Shekhe, na wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekuonda na maradhi ya sigara, ukitaka kuja msikitini tafuta mswaki wako, tembea nao, hata kama ni mswaki wa kijiti, tia mfukoni, zunguka zunguka nao. Ukiingia msikitini, kabla ya kuingia, kwanza sugua meno, sugua ulimi, Angalau hiyo harufu kidogo ipungue, ndio ukiingia msikitini uwe umefuata yale mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la tatu katika mambo ambayo ulamai wamesema mtu kuyafanya ni kuukosea heshima msikiti, ni mtu kuja kuswali msikitini na nguo za kulalia, hasa alfajiri. Yani mtu kuja msikitini kuswali, ukimwangalia nguo alizovaa ndizo nguo alizolalia, lakini ametoka na hizo nguo anakuja kumsimamia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni nani katika sisi hapa ambaye atapigiwa simu leo aambiwe yuwaitwa na mheshimiwa yoyote? Wala mimi sisemi rais wa Kenya, huko mbali huko, tuzungumze hawa humu mwetu tu, yani humu humu tu. Ghafla hapo ukitoka msikitini wasikia simu yaito, ukishika ambiwa gavana wa Mombasa yuwakuomba saa 9:30 ofisini kwake. Nani ambaye atakwenda nguo za kulalia? Ni nani ambaye atakwenda rafurafu? Kila mtu gavana yuaniita tena na kuambia na wenzako, gavana amenipigia simu asema saa 9:30 niko, bila shaka kuna mazuri. Yani gavana amekuwa ni bora kuliko Mwenyezi Mungu. Gavana ukitaka kwenda kumuona ni mpaka ujitengeze, uvae nguo zinyooshwe, zifukizwe, kwa sababu ni gavana. Lakini unapokuja msikitini umelala, umeamka, ukiamka tu moja kwa moja ushafungua mlango wa msikitini, hata kubadilisha nguo. Imekuwa gavana ni bora kuliko Mwenyezi Mungu. Soma katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu asema ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Mwenyezi Mungu asema, enyi binadamu, mkienda misikitini jipambeni. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, manake ukienda msikitini jipambe. Ikiwezekana kama waenda msikitini vaa kanzu, ile kanzu ambayo ni nzuri. Kama una kofia nzuri vaa, kama una koti nzuri vaa, kwa sababu uenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, uenda kusimama mbele ya Mola umwambie iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Uenda kumsujudia Mwenyezi Mungu umwambie subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Uenda kumketi mahali wazungumza na Mola jalla jalaluhu. Hivi ndugu zangu watukufu wa Islam, watakuwa hawa viongozi wa kiserikali wana ubora katika nafsi zetu kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akawa yuja msikitini rafurafu, lakini akasikia kwamba yuaitwa na kiongozi wa serikali, ukamwona mtu yajipamba. Jamaa, ndugu zangu, simwangalie, angalieni Ramadhani tu wale Waislamu wanaoitwa kafuturu Ikulu. Nani ambaye kuna hivi hivi? Mwenye koti atavaa koti, mwenye juba atavaa juba. Hata yule ambaye hana tasbihi siku hiyo utamuona alal aqalli atazima tasbihi ya mtu. Yani wataka mtu akiingia Ikulu aonekane kwamba yuko katika kipambo kizuri. Wallahi, nazungumza niko mbeleni, huu msikiti ni bora zaidi kuliko Ikulu. Huu msikiti huu mungapaona ni padogo, hamuoni kwamba kuna askari wanaolinda. Wallahi, hapa mahali tulipo sisi ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hiyo Ikulu ambayo watu wakenda ni lazima wajipange. Hapa ni bora zaidi. Mtume Muhammad yasema khairul biqa'i almasajid, kiwanja ambacho juu yake kumejengwa msikiti ni bora. Basi ndugu zangu watukufu wa Islam, kama namna alal aqalli, kama namna tunavyojipamba tukienda kuona hawa viongozi kwenda kwenye maikulu yao na kwenye maofisi yao, na tukija kuzungumza na Mwenyezi Mungu msikitini, pia tujiweke vizuri na tujipambe, kwa sababu hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo ulamai wameyataja, wasema mwanadamu akiyafanya ni kuukosea heshima msikiti. Ni mtu kuja msikitini na amevaa fulana ambayo ina maandishi. Tatizo kubwa ambalo kwamba tunalo, ndugu zangu watukufu wa Islam, kuswali Hali ya kuwa nguo yako ina maandishi, tutazungumza kwa hali tatu, na maandishi ninayoyazungumza zaidi ni maandishi ya huku nyuma, maandishi ambayo wewe ukifunga swala kuna mwenzako huku nyuma atakuwa yayasoma maandishi yale, na wakati mwingine utamtoa katika khushu'i ya swala kwa sababu yale maandishi ambayo umeyavaa. Wanazuoni wasema ikiwa nguo ina maandishi ya haramu au nguo ina picha za haramu, nguo uliyoivaa ina mapicha ya makanisa, ina mapicha ya pombe, ina mapicha vitu ambavyo ni haramu, wanazuoni wasema hiyo nguo wacha kuja msikitini kuiswalia, hata kuivaa nje ni haramu. Leo mtu atavaa nguo ambayo kwamba yawakilisha mambo ya haramu, yawakilisha mambo ya pombe, yawakilisha mambo yasiyofaa, hiyo nguo ni haramu, ukivaa utapata madhambi. Na maadamu ukivaa nje utapata madhambi, na kuja nayo kuswali nayo pia haifai. Hii ni nguo ya kwanza. Nguo ya pili ambayo ulamai wameizungumza, wamesema ni ile nguo ambayo imeandikwa maandishi ambayo ni ya ukosefu wa heshima. Wamepiga mifano kabisa, wamesema kwa mfano mtu kuvaa fulana imeandikwa huko nyuma, imeandikwa kismi, kwa mfano kabirni, au mfano wa maneno kama haya. Wanazuoni wasema pia ni haramu, ni haramu kuivaa msikitini, ni haramu kuivaa nje ya msikiti, kwa sababu ile nguo imeandikwa maneno ambayo yana shubha ya uharamu. Ama kuvaa nguo ambayo ina maandishi si ya haramu, ni maandishi ya kawaida, au nguo ambayo ina mapambo si ya haramu, ni mapambo ya kawaida, kuja nayo kuswali msikitini ni makruhu. Tumezungumza nguo ambazo ni haramu na tumezungumza ile ambayo ni makruhu. Kuivaa nje nguo kama haina matatizo, kuivaa nje uzunguke nayo haina wasiwasi, lakini kuja nayo msikitini kuswali nayo, wanazuoni wasema ni makruhu. Hayo ni maandishi ya kawaida. Ama ile ambayo kwamba ina maandishi ya haramu, ama ile ambayo kwamba ina picha za haramu, ni haramu kuivaa nje, ni haramu kuingia nayo msikitini kuswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliletewa nguo, nguo ina mapambo mapambo, haina maandishi, lakini yani haikuwa na rangi moja, ilikuwa ina rangi tofauti tofauti. Mtume katika ukisoma katika vitabu vya shamaili za Mtume, nguo anazovaa Mtume, wanasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipenda akivaa nguo, yani nguo yote ina rangi moja. Kwa mfano kama ni kanzu, yani kanzu yote ile ina rangi moja. Kama ni kikoti, kikoti chote kiwe na rangi. Yani Mtume alikuwa hapendi kuvaa nguo ambayo hapa kuna rangi tofauti, hapa kuna rangi, hapa kuna rangi, lakini wanasema aliwahi kuvaa mara moja moja. Ama Mtume kuvaa nguo nyekundu mwanzo mpaka mwisho, Mtume hakuwahi na alikuwa hapendi. Yani Mtume mathalan aletewe nguo ambayo ni nyekundu kuanzia hapa mpaka chini, Mtume alikuwa haivai. Lakini nguo hiyo hiyo nyekundu ikiwa angalau kuna rangi nyingine, Mtume alikuwa akivaa. Kwa mfano ni nguo ambayo kwamba ni nyekundu mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna mahali kuna rangi nyeusi au kuna mahali kuna pako jeupe, Mtume alikuwa akivaa. Huu ndio utaratibu wa Mtume katika kuvaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kuvaa kwake alikuwa hapendi mtu avae nguo ambayo ina mapambo mengi. Mtume alayhi salatu wassalam ameletewa nguo kama hadithi ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, na ilikuwa na mapambo mengi. Mtume akaivaa, Mtume akaiswalia ile nguo. Alipomaliza kupiga salamu tu, Mtume akaingia ndani Akaitoa ile nguo akabadilisha, kisha akawapa masahaba akamwambia mpelekeni fulani zawadi yake. Mtume alipoulizwa kwa nini, asema kwa sababu imenipumbaza wakati na swali. Yaani wakati nimefunga swala na swali, nilipoiangalia ile nguo namna ilivyo, ikanitoa kidogo katika khushu'i ya swala. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume, sote twajua. Safari nyingine Mtume ameingia nyumbani kwa mama Aisha. Mtume alipofika akaona nyumbani kwa mama Aisha pale mbele, Mtume anaposwali pale mbele kumewekwa nguo ambayo ina mapambo mapambo mengi. Mtume akafunga swala, akaswali kumaliza, akamwambia mama Aisha, hii nguo itoe, sitaki tena kuiona. Mama Aisha akamuuliza Mtume, kwa nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, fa innaha alhatni an salati, hii nguo imenipumbaza wakati na swala, nikatoka katika ile kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu yangu Muislamu, unapokuja na nguo na imeandikwa huko nyuma Chicago Bulls kwa mfano, au imevaa nguo huko nyuma imeandikwa 10, tano tena, sawa, tano tena si neno baya, tano tena si haramu, lakini sisi tunaoswali nyuma yako tukifunga swala, huwezi ukanambia mimi nafunga swala na swali nikiinua macho hivi nikiangalia ile tano tena sioni, nitaiona, na nikiiona kwa sababu katika mantiki kuna zile zaitwa ilmu ambazo ni za kitabia. Katika mantiki wamegawanya ilmu, kuna ilmu, kuna usuli, kuna ilmu ambayo kwamba si ya usuli. Kuna vitu wavijua kitabia wala hulazimishi kuvijua. Sasa mimi nilipofunga swala na nimeandikwa 10 tena, huna namna ya kuniambia ustadhi funga swala na hii 10 tena usisome. Nitaisoma na nitaisoma bila kukusudia, lakini kitabia tu nitakuwa nimejua kwamba huyu jamaa asemaje 10 tena. Wakati mimi nikisoma 10 tena, ujue katika ile akili yangu wakati niko iyyaka na'budu, ujue ushanitoa kidogo. Yaani baada ya 10 tena sasa wanipa kibarua cha kurudi tena katika nini? Katika ile khushu'i ambayo nilikuwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni makruhu ikiwa nguo yako, na tuzungumza hapa, ikiwa mtu amekuja na fulana na imeandikwa maneno huku nyuma na ni maneno ambayo kwamba ni yafani ya halali, twamwambia ni makruhu ikiwezekana, baada ya kuswali salatu Ijumaa ukienda nyumbani, kama waja alasiri usije nayo, na kama ni dharura uje nayo, basi ukifika kwanza ivue, uibadilishe, uivae kwa ndani, tuswali bila ya mushkili, halafu ukitoka nenda ukavae, bismillah, uangalie shughuli zako. Katika mambo ambayo ulamai wameyataja ya mtu akiyafanya atakuwa aukosea msikiti. Katika mambo ambayo ulamai wameyataja mtu akiyafanya yaukosea msikiti, ndugu zangu, wengi wetu leo tumesahau kuingia msikitini kwa kutanguliza mguu wa kulia, na wakati wa kutoka kutanguliza mguu wa kushoto, tumesahau. Na hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tumpenda Mtume Muhammad, basi mtume huyu tunayempenda, huu msikiti huu, wakati ya uingia alikuwa akitanguliza mguu wa kulia akisema Allahumma inni as'aluka min fadlika, na wakati wakitoka kutanguliza mguu wa kushoto akasema Allahumma inni as'aluka rahmataka. Ndiyo mwenendo wa Mtume, na dua zimekhalifiana baadhi ya matamshi, lakini kwa jumla ni namna hii. Ama mtu kuingia msikitini hakuna mguu wa kulia, hakuna mguu wa kushoto, yani ule ambao kwamba uko kwenye timing ni huo huo. Wakati wa kutoka hakuna kuangalia mguu wa kushoto, ule ambao kwamba uko katika timing ni huo huo. Ni kukhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo ndugu zangu Mtume wanazuoni wametuambia mtu kuyafanya ni kukosea heshima msikiti, ni mtu kuingia msikitini bila ya kuswali tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni rakaa mbili ambazo mtu huziswali akiingia msikitini kwa lengo La kuusalimia ule msikiti. Mimi na wewe tukionana tutaambiana asalamu alaikum, ndio salamu zetu. Je, msikiti usalimia namna gani? Huu msikiti kuusalimia, ukiingia una udhu, uswali rakaa mbili fupi. Baada ya hizi rakaa mbili sasa ukae. Ukitoka nje ya msikiti ukazungumza na mtu, ukiingia usalimie tena msikiti, rakaa ngapi? Rakaa mbili. Ukitoka tahiyatul masjidi sio kwa siku moja, usende ukasema nilipoingia alfajiri nishausalimia msikiti wa Huda, usalimie tena. Tahiyatul masjid kila ukitoka, ukiingia salamu alaikum ya msikiti ni uswali rakaa mbili. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko juu ya mimbari watoa khutba, ghafla akaingia bwana akaketi. Mtume yule bwana alipoketi, Mtume akakata khutba, akamwambia yule bwana, kum fasalli rak'atayn, simama kwanza uswali rakaa ngapi? Mbili, alafu ndio ukae. Tahiyatul masjid, ndugu zangu, kuwa mkuu wa msikiti huko kwa wakati gani? Yaani wakati gani ambao mtu si sawa kuwa mkuu wa msikiti? Ni wakati umeingia msikitini umewakuta watu waswali, wewe umetoka huko ulipoingia tayari imamu ashafunga swala. Sunna, faradhi ina nguvu kuliko sunna. Wakati huo utaambiwa swali swala yako ya faradhi, usiusalimie msikiti. Swala yako ya faradhi huwa imekusanya na ile kuusalimia msikiti. Kwa hivyo isiye kaeleweka mtu akaingia msikitini akakuta watu swala la siri, kwanza leo Jumaa tumeomba mpaka tuusalimie, wacha nikae kule nyuma. La, umeingia watu waswali, utaswali na watu. Umeingia swala bado, usikae, kwanza usalimie msikiti rakaa ngapi? Rakaa mbili. Baada ya kusalimia msikiti rakaa mbili, ndipo ukae uangalie mambo mengine. Miongoni mwa mambo ambayo ulamai wameyasema ni kukosea heshima msikiti ni takhatti riqabi nnas, kukata shingo za watu. Kukata shingo za watu. Una lazima ukae hapa mbele hapa, lakini na hapa mbele ni mpaka ufanye nini? Uje watu washajaa, hata nafasi hakuna. Sasa pisha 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 pisha, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu ndugu zangu, au Muislamu yuwaruhusiwa kupasua shingo za watu aje huku mbele, akiona huku mbele kuna nafasi watu hawajajaza. Tupige mfano hapa tulipoketi tuna nafasi, nafasi iko hii hapa, kuna nafasi. Leo mtu ataingia kule atembee mpaka aje, ni sawa, kwa sababu hii nafasi haijajazwa. Ama hii nafasi imejazwa, kisha mtu ametoka huko alikotoka, ni lazima watu wampishi aje akae. Ndugu zangu, si sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akifika mahali watu wameketi, nafasi hakuna, ni akae pale atakapopata nafasi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika shamaili zake, akenda mahali watu wameketi, Mtume hapasui kuketi mbele. Mtume akija akikuta watu wameketi, Mtume huketi hapo hapo. Sasa masahaba wakimwona Mtume ameketi hapa, masahaba walikuwa wakimgeukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa mambo kuyakosea heshima msikiti, ndugu zangu, tena haraka haraka, ni mtu kutangaza kitu kilichopotea ndani ya msikiti. Kutangaza kitu kilichopotea, mtu akasimama pale, jamani, niangusha simu, atakayeokota simu basi simu hiyo ajue ni yangu. Mtume ametuambia hivi, idha raaita dhallatan, idha raaita rajulan yanshudu dhallatan fil masjidi faqul la radda Allahu dhallataka. Mtume asema ukimwona mtu msikitini iwatangaza kwamba jamani, nipotelewa na kitu changu, atakayekiona ajue ni nini. Mtume asema mwambie hivi, Mwenyezi Mungu ajalie hicho kitu usikipate, kwa sababu kutangaza kitu msikitini kilichopotea ni makosa.
Mtume asema fa innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa sababu hii. Baadhi ya misikiti wametengeza nje ya msikiti au kama ndani ya msikiti wametengeza sehemu maalum ambayo mtu akiokota kiti cha mtu huenda akakiweka. Sunna nenda katika sehemu kama zile. Na baadhi ya ulama wameruhusu kama mtu amepotelewa na kiti msikitini asisimame kutangaza yeye, mwambie imamu, nimepotelewa na kiti changu fulani, basi kikipatikana ujue mwenyewe ni mimi. Ama ndugu zangu, tumemaliza kuswali, mtu ansimama pale sasa yuwatangaza. Mtume amesema tumwambie la radda Allahu dallataka, Mwenyezi Mungu asikirejeshe hichi ambacho kwamba kimepotea. Na miongoni, ndugu zangu, kupatiliza na haya, miongoni mwa kuikosea heshima misikiti ni hii watu kuombaomba misikitini. Hii kuombaomba misikitini, kuomba si jambo baya, lakini ndugu zangu, imefika daraja hivi sasa ni Ijumaa leo, wewe ukapiga salamu, salamu alaikum, salamu alaikum, ghafla kuona mtu amesimama. Mimi ndugu zangu watukufu wa Islamu, hata kama hii misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, kuna usimamizi, kuna kitu chajipeleka chenyewe, kuna kitu ambacho kwamba chajienda chenyewe. Hebu nenda kule Maka na Madina uletokuuzi, kisha uambie watu hii bana ni nyumba ya Mwenyezi Mungu bana, hii ni nyumba ya Waislamu. Shekhe, utafungwa wewe. Wacha hao waliokwenda Tanzania wakasumbuliwa, wewe utapotezwa kabisa, kwa sababu hiyo Maka na Madina, ule msikiti wa Maka na Madina, ingawa sisi watuhusu, lakini kuna wanaosimamia. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote lazima upitie kwa wale wanaosimamia, na ndio misikiti yote. Hawezi mtu kuja baada ya swala akasimama, ndugu zangu, mimi na ni mgonjwa, nataka kwenda kufanyia operation, kwa hivyo naomba munisaidie. Ni ukosefu wa heshima. Apite kwa wenye msikiti, uongozi wa msikiti, na wao wataangalia lile ambalo kwamba watafanya. Lakini ndugu zangu, sivyo anavyokwenda, bali na urongo. Watu wamekuwa warongo ndugu zangu wa Alfa, wallahi. Watu huja wakaomba, wala hatutaki kutaja hivyo viswa, lakini watu, huu msikiti wetu wa Huda, huu msikiti wetu wa Huda, miaka ya nyuma nazungumza kitu ambacho mpaka nimeshangaa ni urongo sampuli gani. Watu wamekuja huu msikiti huu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa na mimi nilikuwa nahutubia swali hili. Watu wakafanya mchango msikiti huu kwamba sijui watakana misahafu tununue tupeleke wapi, mambo mengi ukachangwa. Kisha wazee wangu wa msikiti wakanipigia, kuna watu wamekuja wamefanya mchango. Imesadifu wakati huo kuna mtu amenipa misahafu 600, ameniambia ustadhi, tafuta sehemu ambayo watu ni wahitaji wa misahafu wape misahafu 600. Hawa nikamwambia, waambieni basi kama shida ni misahafu wapite huku Swalihina, na misahafu takriban 600 nimepewa, nimeambiwa niipeleke sehemu ambayo watu ni wahitaji. Hawakuja. Shida ilikuwa ni misahafu, shida ilikuwa ni pesa, wallahu a'lam. Kwa sababu kama shida ni misahafu na ushaambiwa nenda mahali fulani ukachukue misahafu 400 upeleke hiyo sehemu unayotaka, ni kipi ambacho mtu chamzuia kuja kuchukua? Lakini mwisho tukaelewa kwamba shida ilikuwa si misahafu, shida ilikuwa ni senti. Na maadamu wamepata hiyo yako 600, tafuta watu wengine wako hapo. Sasa ndugu zangu, haya yote sisi tuyafanya, lakini wallahi fil hakika ni kuikosea hii misikiti heshima yake, na mambo mengi ambayo ulama wameyataja, masala ya kuadilisha safu, masala ya kuadilisha safu katika mambo ambayo ni kukosea heshima msikiti ni watu waswali ukaona watu hii miguu haikushikana, ni kukosea heshima msikiti. Zile furaj, ile mianya. Na Mtume Muhammad asema Sawu sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, mkiswali zifanyeni swafu, hizi safu zenu zifanyeni sawasawa. Msipofanya sawasawa swafu, Mwenyezi Mungu atatia ugomvi kati yenu. Nilimsikia mmoja katika mashekhe amefariki majuzi, Sheikh Albani, akizungumza hii hadithi, akazungumza maneno mazuri sana, akasema msikiti wowote ukitaka kuwajua maratibu kwamba wapendana hawapendani, usiulize mtu, waangalie wakiswali zile swafu zao ziko vipi, miguu yao iko vipi. Kisha akatoa hii hadithi akasema, Mtume asema imma watu wakiswali swafu zao zilingane, au Mwenyezi Mungu atatia chuki kati yao. Ina maana wasipolinganisha miguu vizuri watakuwa waswali tu, lakini Mwenyezi Mungu hutia chuki kati yao. Na watu wengine kwa bahati mbaya hawataki. Yaani kuna watu ukiswali ukimpelekea mguu mshikane atausongeza wake, ukiusongeza wako tena mpaka itafika mahali wewe miguu yako iko hivi, kile ukisongeza mguu na yeye asongeza kando. Akikuona umezidi basi akavunja swala akaenda kule nyuma. Yaani kama kukwambia ikiwa hiyo nafasi haikutoshi na kuachia yote. Mwenyezi Mungu inshallah atutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutengezee ibada zetu. Mwenyezi Mungu atie mapenzi kati yetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.